تؤكد دولة قطر أنها لن تتهاون فيما يتعلق بالمساس بسيادتها وسلامة أراضيها، بأنها ستتعامل بحزم.
Na karibu sana kwenye platform zetu za Mwananchi leo Septemba 10 mwaka 2025, tumekuletea makala maalum kutoka huko Gaza ambako kumetokea tukio kubwa la kisiasa na la kijeshi ambalo limetikisa ulimwengu kwa ujumla. Israeli imetekeleza shambulio la anga ndani ya Qatar likiwalenga viongozi wa kisiasa wa Hamas. Hatua hiyo imezua hasira kubwa kimataifa na hasa imegubika jitihada za amani za Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Donald Trump yeye amesema kuwa hajafurahishwa na shambulio hilo, akilitaja kuwa sio sahihi na wala sio zuri. Rais Trump ameahidi kutoa taarifa kamili leo Jumatano. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman al-Thani amesema kuwa Israeli imejihusisha na ugaidi wa kiserikali na kwamba hatua hiyo inahatarisha mazungumzo ya amani ambayo Katari imekuwa ikiendesha kati ya Israeli na Hamasi. Shambulio hilo pia liliua wanachama watano wa Hamasi, akiwemo mtoto wa kiongozi wa juu wa kundi hilo aliye uhamishoni. Hata hivyo, viongozi wakuu wa Hamasi walikuwa Doha wamenusurika. Katari pia imethibitisha kwamba mwanajeshi wake mmoja wa usalama wa ndani aliuawa huku wengine wakijeruhiwa. Serikali imesisitiza kuwa inahifadhi haki zote za kujibu. Trump aliongeza kuwa ingawa lengo la Israeli linaweza kueleweka, njia iliyotumika haikuwa sahihi, hasa kwa kuwalenga moja kwa moja ndani ya ardhi ya mshirika mkubwa wa Marekani. Saudi Arabia, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Umoja wa Ulaya wamelaani shambulio hilo. Umoja wa Mataifa umelitaja kuwa ni tishio kwa juhudi za kusitisha mapigano ya Gaza. Naye Papa Francis ameonyesha wasiwasi wake kwenye tukio hili. Lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema mashambulio hayo yalikuwa ya haki na kwamba siku zimekwisha ambapo viongozi wa magaidi wanakinga. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limetawanya vipeperushi Gaza likiwataka raia waondoke kabla ya operesheni mpya ya kijeshi haijaanza. Hatua hii inaongeza hofu miongoni mwa wakazi waliobaki kwenye mji uliobomoka vibaya. Tangu Oktoba mwaka 2023, zaidi ya watu 64,000 wameripotiwa kuuawa Gaza, kwa mujibu wa mamlaka ya eneo hilo. Hii imekuwa ripoti maalum ya habari za kimataifa. Je, unadhani hatua hii itaongeza mvutano zaidi au kuharakisha suluhu ya amani? Tuandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi. Baki nasi.